Fanya hizi clip comedy ama kwenda kufanya stand up comedy ambayo unaenda kufanya kwenye stage za watu baki pale?
Kiukweli mimi kwa sasa hivi zote na enjoy.
Yote unaenjoy. Hamna inayomzidi mwenzake.
Zote mimi na enjoy sana kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya hizi lakini baadaye naziacha. Afu naingia kwenye stand up. Lakini sasa nilipokuja kuitusu stand up nikaipenda sana sababu mwanzoni nilikuwa nafanya hizi clip lakini naona stand up ndio kitu.
Ndio kitu.
Mimi napenda kufanya kitu naona matokeo live pale. Yes, kwa hiyo nilipokuja kuiwin hii stand up nikaipenda sana. Kwa hiyo baadaye ilivyokuja hii Mtoto wa Dada ilivyokuja ikaniboost tena kutokea pale. Hivi unajua mimi samani wa Tanzania, naomba nijisifie kidogo.
Karibu, karibu jisifie.
Jipe minyama,
Mimi
Jipe minyama.
jipe minyama.
bwana, mimi kwa kiukweli kwenye swala zima la kutengeneza content za staging najikubali sana. Najikubali sana. Sema sasa kuna ile kitu mimi mbona nafanya lakini mbona kama vile watu hawanielewi.
Mbona kama haziendi?
Mbona kama haziendi. Kwa hiyo hii Mtoto wa Dada ilivyokuja ikanifanya niwe on spot. Kwa sababu mtoto wa dada wale watu wakanihisi kama vile mimi ni mpya. Kumbe nilikuwepo.
Kumbe ni yule yule.
Kwa hiyo sasa ile pale ilikuja kunisaidia watu wakaanza kunizingatia. Sasa wale sema mmenizingatia, ngoja niwakomeshe sasa.
Ngoja niwaue zaidi. Kwa hiyo Kiumbe umeiua. Sasa hivi ni mtoto wa dada.
Maana jina maarufu sasa hivi ni mtoto wa dada.
Sasa hivi ni mtoto wa dada. Ukiwaambia tutakuwa na Kiumbe bwana kwenye kipindi, kwenye linki nini, tutakuwa na
Kiumbe ndo nani? Kiumbe ndo nini? Nini?
Yeah.
Kiumbe.
Ah, mtoto wa dada. Ah, mtoto wa dada.
Ah, mtoto wa dada. Kwa hivyo sasa hivi
Yes, kwa hiyo yes, kuna watu walikuwa wananifahamu. Jina la Kiumbe kiukweli lilikuwa linanisumbua sana.
linakusumbua kwa mazingira.
Kwa mazingira ya kwamba hata watu ambao nilikuwa nikifanya nao kabla ya kuja Hatubaki. Yaani Kiumbe kwanza nilikuwa naitwa Kiumbe Hai. Lile jina nililipenda mwanzoni lakini baadaye nikaona hili jina kama linanizingua hivi. Sasa Kiumbe Hai ndio nini?
Kiumbe hai.
Nikaingia nika Google nikaandika Kiumbe Hai, wakaniletea madude ya ajabu ajabu. Sasa sasa
Viumbe hai wengi.
Ukasema mama yangu mimi ndo huyu.
hiki ndio nini? Ehe. Kwa hiyo sasa kufika pale nikaanza najifikia sasa nianze kubadilisha jina. Ilinila sana ubongo ile. Mpaka nikawa nauliza washikaji zangu, bana nataka nibadilishe jina, nifanyeje? Watu wananiambia mbona ile jina kali? Kali kwako.
Mimi kwangu
Mimi silielewi.
Mimi silielewi ile.
aliclick.
Kwa hiyo ikaja nimeenda na Kiumbe Hai, Kiumbe Hai, Kiumbe Hai. Kila nikifanya maamuzi ya kubadilisha, kila nikisema nibadilishe jina nahisi kama vile narudi nyuma kabisa yani.
Unaanza upya.
Ehe, kwa hiyo sasa nilichokuja kukifanya kwenye ile Kiumbe Hai, ile hai nikaitoa.
Ukaachia Kiumbe.
Nikaacha Kiumbe, nikasema sasa hapa ngoja niangalie sasa hapa. Kwenye ile hai nikatoa nikaweka underscore. Sasa ngoja tukae hapa kwanza. Kwa hiyo nimekaa pale Kiumbe, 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 Kiumbe kidogo. Nashukuru watu wakaipokea pokea.
Watu walielewa hiyo.
Watu wakaanza kuielewa elewa. Kwa hiyo ikaishia pale Kiumbe. Ile Kiumbe Hai, ile hai ilikuwa inanisumbua sana. Kwa hiyo nilipoitoa nikapata relief ndogo. Lakini ilivyokuja Mtoto wa Dada sasa ndio ika pop up. Then ikawa kubwa, ikawa kubwa. Mwanzo nilikuwa naichukulia Mtoto wa Dada kama ni character tu, yani nisijiite mimi niwe Kiumbe, kwa hiyo naweza nikatengeneza mtu mwingine, mtu mwingine. Lakini hii Mtoto wa Dada kila siku inazidi kuwa kubwa. Yaani kutana na mtu aniite Kiumbe, aniita Mtoto wa Dada. Na natengeneza character nyingine watu hawaioni. Wanaita Mtoto wa Dada.
Wanaona tu mtoto wa dada.
Mtoto wa Dada, mtoto wa dada. Nikaona okay, basi ngoja nichukue hii niivae, nisiitupe. Kwa hiyo nilivyoivaa watu wakaniambia kwamba hii hata yani ni jina ambalo hata kibiashara liko sawa.
Liko sawa.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyokaa nikalitathmini, nikaona yes, kibiashara liko poa.
Sawa. Tenda mjini.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.